Bima Pub, urahisi wa maisha.
Maandalizi ya uchaguzi. Sasa hapa baba yangu kesi inabidi tusikilizane vizuri, si ndio? Tuko mwaka wa nini? Ni mwaka wa uchaguzi. Huu ni mwaka ambao Chama cha Mapinduzi kinahitaji kushinda. Na sisi tuko ziara kwa sababu tunahitaji chama chetu kifanye nini? Ibara ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi inasema malengo ya Chama cha Mapinduzi ni kushinda uchaguzi na kushika dola. Ndio malengo ya chama chetu. Na ndio maana sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi tunafanya ziara za maandalizi ya uchaguzi. Mmemwona katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya na secretariat wanazunguka. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wanazunguka na wametutuma vijana wao tuzunguke. Tunafanya maandalizi ya uchaguzi kwa sababu tunahitaji kushinda. CCM oye! Na mkutano mkuu wa CCM wa taifa ulifanya mabadiliko ya katiba yake na kuwaongeza mabalozi na wajumbe wake na kamati ya utekelezaji, lengo likiwa Chama cha Mapinduzi kinahitaji kushinda. Hatuhitaji mambo mengine. Uchaguzi huu tunahitaji kushinda. Tumekuja watu wa Kakubiro kuambia Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa kinahitaji kushinda. Na tumekuja kuwapa habari njema. Chama cha Mapinduzi kimejiandaa na uchaguzi. Chama cha Mapinduzi kimejiandaa na uchaguzi. Ondokaneni na kauli mnazozisikia kwamba kuna watu watazuia uchaguzi. Sisi tuko saiti, tunakijenga chama chetu. Wao wanazurura kuhubiri kwamba watazuia uchaguzi. Sisi tumekuja kuambia tumejipanga kwa uchaguzi kwa sababu ya maandalizi tayari tumeshayafanya. Lakini tumejipanga kwa uchaguzi kwa kutii na kuifuata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosema kila baada ya miaka 5 tutaenda kwenye zoezi la uchaguzi. Sisi tuko tayari kuitii na kuifuata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Chama cha Mapinduzi tuko tayari kwenda kwenye uchaguzi tukitambua Watanzania wanaoipenda nchi yao walitupa mkataba wa miaka 5 peke yake. CCM oye! Na hivyo sisi tuko tayari kwenda kwenye uchaguzi, na hakuna mtu yoyote, Mtanzania yoyote mwingine ambaye anaweza kuzuia zoezi la kwenda kufanya uchaguzi. CCM oye! Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kimeshafanya maandalizi yake yote, na sisi tunafika kwenu viongozi kuambia twendeni tukawaandae wananchi wetu kushiriki zoezi la uchaguzi. Lakini sio kushiriki tu, Chama cha Mapinduzi kinawahitaji mkawaambie wananchi wetu tunahitaji kushinda, kwa sababu sababu za kushinda tunazo. Mheshimiwa Diwani katueleza kazi hapa zilizofanyika chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi hatujawahi kushuhudia kwa kipindi kifupi hapa zaidi ya bilioni 2 zimetajwa kwa wakati mfupi, zimekuja kwenye kata yetu ya Kakubiro, na miradi mikubwa ya afya na elimu imetekelezwa. Mheshimiwa Diwani katueleza barabara zimefunguliwa, ametaja milioni 600 imefunguliwa barabara ya kwenda Nyawirimirwa, ilikuwa haipo, kwenda huku kwenda nani, kwenda Nzela, barabara kila sehemu zimefunguliwa, kwenda Nyamboge zimefunguliwa barabara. Mheshimiwa Rais kafanya haya. Ndio yaliyotufanya sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa kumpitisha Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea nafasi ya urais. CCM oye! Alafu wanatokea watu wanatuambia hatuendi kwenye uchaguzi, watazuia uchaguzi. Sisi tayari mgombea tunaye, tumpeleke wapi? Watu wa Kakubiro tuwaulize, mgombea wa nafasi ya urais Dr. Samia Suluhu Hassan tumpeleke wapi? Tumeshamaliza. Inachosubiria ni kwenda kuambia Watanzania tumpigie kura za kishindo. Kwa hiyo sisi Wanageita, Chama cha Mapinduzi na Umoja wa Vijana, tupo tayari kwenda kwa uchaguzi kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kafanya kazi kubwa sana. CCM oye! Ninyi na mimi ni mashahidi. Huku upande wa jimbo la Msukuma tulikuwa tuna hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Rais kaleta hospitali ya wilaya tena kubwa, iko Nzela. Leo una kituo cha afya Kakubiro, ukiona inahitajika hospitali ya wilaya unaenda kidogo tu hapa Nzela, na miundombinu ya barabara ipo. Lakini na magari ya wagonjwa yamekuja. Lakini na mbunge wenu huku kaleta magari ya wagonjwa. CCM oye! Kwa hiyo hatujaona mtu atakayetuzuia kwa uchaguzi.
Tunaenda kwenye uchaguzi wa wabunge na madiwani. Uchaguzi wa wabunge na madiwani. Hapa naomba mtusikie kidogo. Madiwani na wabunge wetu wamefanya kazi nzuri sana sana, na tunahitaji kwa miezi iliyobaki, tunahitaji wapewe nafasi ya kuendelea kutekeleza ilani, kwani wao ndio wabunge wetu na madiwani wetu. Kwa hiyo wale watu ambao wanatamani kupitapita na tumeshawaona wanapitapita, wakati bado, mpaka tutakaposikia katibu mkuu wa chama chetu ametangaza utaratibu. Kwa hiyo tuwaache wabunge wetu na madiwani wetu watimize majukumu yao, lakini wameanza kuwasema vibaya, oh, hawajatekeleza, hawajatekeleza. Yamefanyika, si ndio? Mimi niwaombe wale wana CCM ambao wanajitokeza sasa wakati huu, muda bado, lakini na madiwani na wabunge na wao, ule utaratibu wa kuandaa maazimio ya kwamba madiwani na wabunge wapewe mitano tena, hapana, chama chetu kimezuia. Madiwani watimize majukumu yao, lakini kuandaa maazimio ya mitano tena sio utaratibu wa chama chetu.
Lakini pamoja na hilo, ndugu mwenyekiti, viongozi hawa wa chama wanaishi vizuri pia na mabalozi wetu ambao ni msingi wa chama chetu cha Mapinduzi. Kama unavyojua ndugu mwenyekiti, wapiga kura wetu ambao wamehakikisha Chama cha Mapinduzi kata hii ya Kagu wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji vimeshinda, ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo mabalozi wetu wameifanya. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, mimi nikutoe hofu kuhusiana na kata hii. Ondoa mashaka, chama kiko vizuri. Viongozi waliochaguliwa wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa ni watu ambao wanatokana na kundi hili la watu, na ni watu ambao wamechaguliwa kwa upendo, watu waliowachagua wakiwa na imani, watu hao wanaenda kuwasemea.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo, na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.